Watu wengi ambao wanaishia kwenye hayo mikopo na madeni walikuwa na uwezo au wana uwezo wa kutokuingia huko kwa kujiwekea akiba taratibu.
Waku. Okay.
Ila utaratibu sasa wa kujiwekea akiba ni vitu ambavyo hatujafundishwa, hatujui na wengi hawaelewi.
Ndio shughuli.
Lakini nikuambie kitu kimoja. Mtu anakwambia mimi sina hela ya kuweka, sina hela ya kuanza. Lakini ananunua airtime, hakosi bando yani Januari to December yuko kwenye mitandao.
Mhm. Mm. Anakopa mpaka kukopa bando.
Kuna kitu kinaitwa power of 12. Kuna kitu unakifanya kila mwezi kwa mwaka mzima. Mwingine haangalii hata TV lakini atahakikisha amelipia kingamuzi ile extra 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 ile kubwa. Mwingine atalipia hizo wanahitaji ile ya kuangalia movie Netflix.
Netflix.
Hakosi Netflix ila kusave hawezi.
Ila kusevu hawezi. Kwa kumbe kusevu ndio kusevu kuanzia ngapi? Angalau labda mtu aanze kujifunzia hapo.
Sasa kusave kuko hivi. Sheria na kanuni za fedha zinakwambia walau 10% ya mapato yako ni kwa ajili yako ya kuweka akiba na baadaye kuwekeza. Na unapaswa kuwa na akiba ya kukutosha kuishi wewe maisha yako hayo hayo kwa miezi 6, 3, 6 au mwaka.
Ya baadaye.
Ukipata changamoto yoyote hatukutegemei, ndani ya miezi 6 utaanza kustruggle.
Yani weki. Mhm.
Unajua kuna vitu vinaitwa nature. Unajua nature, kuna saa unaweza kuwa ni mfanyakazi mzuri tu, hauna changamoto yoyote, kama kipindi ya corona kwa mfano.
Asili hiyo. Mhm. Mm, mhm.
Watu walipoteza kazi kwenye corona, sio watu ambao walikuwa hawafanyi kazi vizuri.
Ndio.
Watu wasio waliopoteza kazi kwenye corona sio watu walikuwa wamekosea mahali popote, lakini ilitokea.
Na sio kwamba wasio wasomi eh.
Sasa kuna wakati mwingine hujaiba, hujanyang'anya, hujamtukana bosi wako, hujaharibu biashara, lakini imetokea jambo, una kile kipato kimekata.
Mhm. Umetolewa kazini.
Kwa swala la kujiuliza awali ya yote, je, kipato changu kikikata leo, mimi naweza kuishi na akiba yangu kwa siku ngapi?
Nitaishi.
You are saving, nianze na wewe. Akiba zako zitakusaidia? Can your saving save you?
Mimi nafikiri somo jingine hilo.
Lakini hilo ni somo jingine kwa kweli.
Hilo somo jingine kwa kweli. Naona kabisa linatuhitaji hilo, labda mpaka tunasababishwa tunafika kwenye mikopo ni kwa sababu hatuna kiwango ambacho tumekitunza kama akiba.
Yes, akiba. Ndio.
Katika watu ambao umeshakutana nao ama kesi ambazo umeshakutana nazo, kuna kesi ambazo umekutana nazo mtu kwa kile unachomkopesha kidogo amefanya kitu cha maana, yani hajawa kero, matokeo yake amezalisha na amekuwa mtu mkubwa.
Yaani na kesi nyingi sana za watu ambao wamefanya vizuri na wamekuwa kupitia mikopo. Kwa mfano, mimi ni mdau mkubwa sana wa vikoba.
Ndio.
Napenda, yani nimefanya vikoba miaka 15. Kwa hiyo najua kubwa sana.
Okay. Una experience ya kutosha huko.
So watu ambao wamekopa kupitia vile vikoba, kuna watu mtu ameanza unamkopesha 200,000. Sasa hivi unamkopesha milioni 20 kwa sababu ya nidhamu.
Mhm.
Nidhamu.
Okay, kwa kinachotakiwa ni nidhamu.
Nidhamu. Mwendelezo na subira. Hivyo vitu vitatu.
Mm.
Nidhamu ni kufanya kile kitu kama kinavyotakiwa kufanyika, whether mtu anakuona au hakuoni.
Mhm. Aye, manake kwamba niwekee fulani akiniwekea ndio zitakaa.
Ukiwa peke yako, umeona sasa?
Mimi nakula chipsi.
Nidhamu ni ile kuona pale kuna chips mayai, lakini unajua unadaiwa rejesho, ukaenda kulipa rejesho.
Mm.
Kwa sababu moja kati ya vitu vinasababisha pia watu wanajikuta wanashindwa kuweka akiba, wanaingia kwenye mikopo ni addiction za chakula, vinywaji.
Mm. Ndiyo, anasa ndogo ndogo.
Unakuta mtu anakunywa sana pombe au anakunywa kinywaji fulani, ndio kinamsababisha yani hela yake yote inaendaga huko.
Mm.
So nidhamu. Kwa hiyo watu wenye nidhamu, mimi namjua mtu ameanza na 200,000 saizi ana duka kubwa.
Kweli.
Yes, mimi nimecoach watu.
Maanake tumekuwa tunaogopa sana mikopo. Yaani ukishasikia stories hizi, huyu kafanywa hivi kwa sababu ya mkopo, huyu kauziwa hiki, huyu kadhalilika hivi. Kwa hiyo tunajikuta kwamba tunashindwa kusema tuje kukopa tukihofia kwamba mwisho wa siku tutaanguka na kudhalilika.
Hapana, sio kila mkopo ni mbaya. Watu unaweza kutumia mikopo vizuri wakafanikiwa na kufika mbali, kama tu utauheshimu, kama tu hautabadilisha plani ya mkopo wako, utabadilisha matumizi.
Matumizi. Mhm.
Ukichukua mkopo wa biashara, usiende kununua kiwanja ukaenda kujenga. Japokuwa kujenga sio kitu kibaya, lakini sio kwa pesa ya mkopo uliochukua kwa ajili ya biashara.
Mm. Mhm.
Yes. Na utakuwa mwaminifu wewe mwenyewe na nafsi yako. Kwamba bwana, mimi nilisema Huu mkopo mimi nafanya biashara ya kuuza kila siku.
Mhm.
Usisubiri mwisho wa mwezi ndo ukachukua ile hela ukarudishie.
Mm.
Wewe unajua mimi nafanya biashara kila siku. Kwa nini kila siku unavyorudi usichukue hela ya mkopo uanze kuiweka sehemu husika?
Okay.
Na uzuri wa mikopo kwenye taasisi unalipa kwa mwezi. Hii mikopo mingine unalipa kila siku.
Mm. Ndiyo.
Kuna mama alikuwa anazungumza naye hapa anasema anaomba serikali itupe mikopo kwa sababu itatupa kwa muda mrefu.
Kwa muda.
Shida wakati mwingine sio mtu anashindwa kulipa kwa sababu gani? Kwa sababu ya muda. Leo biashara mtu imagine amekopa anafanya biashara ya kuuza matunda.
Mm.
Siku hiyo mvua imenyesha vibaya mno na ana beseni lake hajauza.
Hajauza. Mm.
Mtu anafanya biashara ya kuuza chakula, mtu anafanya boda boda.
Mm.
Maji yametapakaa kila mahali, atapata wapi?
Yaani siku biashara hakuna.
Lakini yule mtu ungempa yes, na awe na utaratibu, sio kwa sababu umepewa mwezi ukae na hela ya watu mwezi mzima.
Mwezi.
Hapana. Sisi tunawaambia kwetu kwenye Equity Bank unaweza kuweka kuanzia shilingi 1000 kwenye akaunti yako.
Mhm.
Kwa hiyo haijalishi, uwe tu na nidhamu. Mimi kila ninavyouza rejesho ni 100,000, lazima niwe na uhakika kila siku naweka shilingi 5,000.
Nitatumbukiza kiasi fulani. Mm.
Kwa mwisho wa mwezi kuna 150,000. 100,000 itakatwa rejesho, 50,000 itabaki pale just in case of anything, mimi nitachukua ile kama ya kunisaidia. Ukifanya hivyo ina maana baada ya miezi 6 ina maana utakuwa na 300,000 yako ya akiba na ile 100,000 moja ya mkopo umemaliza.